Kuhusu upande wa Young Africans, wao na mchezo away, mchezo dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao unazikutanisha timu mbili ambazo zishafuzu kutoka kwenye kundi D, huku timu zote sasa zikiwa zina lengo moja. Lengo lao ni kuongoza kundi, kwa sababu kuna faida nyingi sana zinazokuja na timu kuongoza kundi, ikiwemo faida kubwa kabisa ni ile advantage unayoipata kwenye mchezo ya robo fainali. Mchezo wa kwanza wa robo fainali unaocheza ukiwa ugenini, then mchezo wa pili wa robo fainali unaocheza ukiwa nyumbani, which hiyo ndio faida kubwa sana. Ukiangalia aina ya mpinzani ambao unasema wanaweza kwenda kukutana naye kwenye robo fainali, wapinzani wote ambao wataqualify kuelekea hatua inayofuata ni wapinzani ambao wana standard ya juu sana, wapinzani ambao tunasema zile Africa Continental Materials, wa timu ambazo zimeshazoea kufika hizi hatua, timu ambazo zina progress nzuri sana kwenye hizi hatua, likes of Mamelodi, likes of TP Englebert Mazembe, likes of Petro Luanda, likes of Esperance. Kwa hizo ni timu ambazo tayari zina legacy yake kwenye haya mashindano. Kwa hiyo tuseme kwamba Yanga aongoze kundi ili apate mpinzani mwepesi, kwangu mimi sioni hiyo kama itakuwa ni point nzuri, lakini point ambayo unaweza nikaamini Yanga watakuwa wanahitaji na kuifikiria zaidi kichwani ni kupata ile advantage ambao wataanza mchezo wa kwanza ugenini, mchezo wa pili wataumalizia nyumbani, which hiyo ndio itakuwa advantage kubwa sana ya timu ambayo itakuwa ina malengo ya kwenda nusu finali.